Be our visitors here at Chungwa House, and on behalf of the leadership of Chungwa House, the executive director, I want to welcome you here for this very auspicious occasion. It's a rare one na tunafurahia sana kama wana ODM kwa sababu ni msisimuko katika chama. There's a press statement that they're going to release to the public and I want to welcome them wafanye jinsi ambavyo wamepanga. Karibuni sana.
ODM. Tuko tayari. ODM. Tuko tayari. Mimi naitwa Derrick Odhiambo Otieno, mimi ni mwanachama tena mimi ni kiongozi wa vijana katika chama. Sisi tuko na kitu moja tunataka kusema. ODM iko na bado haijaisha. Watu wenye wanasema ati ODM imegeuka ndimu. ODM inaweza geuka ndimu kweli? Hapana. ODM iko na tunasema sisi msimamo wetu tuko kwa broad based government. Na tunasema tuna support Daktari Oburu Oginga. Huyo mtu mwingine mwenye anajiita ati acting party leader, kama hao wanasema ati Oburu ni mzee, Orengo na Oburu kwani wameshindania miaka ngapi? We are really supporting ODM. Na sisi kama wana ODM na kama vijana wa ODM tuta make sure hii party iko na ita exist even in 20 years to come. Asanteni sana.
ODM.
Tuko tayari.
ODM.
Tuko tayari.
Kwa majina naitwa Florence Mwanza. Mimi natoka Starehe constituency. Leo tumekuja hapa Orange House kama vijana wa Nairobi. Tunataka kuanzisha movement ya vijana wetu wa ODM Kenya mzima. Na itaanzia hapa Nairobi na tushaanza safari ya kuunite watu wote. Kama wewe ni youth pale nje na una party, tunakukaribisha sana ukuje utujoin sisi hapa ODM ndio tutembee safari pamoja. Msipige kelele huko nje na huko kwa chama. Usikashifu watu huko nje na huko kwa chama. Tunawakaribisha sana muingie kwa chama yetu ya ODM. Machungwa ni tamu. Sisi hatutaki ndimu. Sisi tunakula hii machungwa yetu yenye tumeizoea. Kitu ya pili yenye ningependa kusema kwa elections zenye zinakuja, sisi kama vijana tumesema tunataka free and fair election na tunataka nomination. Sisi kama vijana tumehitimu kukuwa nominated to represent wale youths wengine wenye wako pale chini. Asanteni sana.
Haya. ODM. ODM. Kwa majina ni Brian Shemo Wino, Youth Leader ODM Nairobi. Kenye sisi tunasema kwa hii chama, our party leadership imesha offer olive branch kwa wale wengine lakini wamekataa. So tunawaambia kama wamesema machungwa ni ndimu, watoke watoe kesi zenye ziko kotini, waache hii machungwa. Hii machungwa iko kwa broad based government. Na kenye sisi tunaomba kama vijana wa chama, hii chama yetu tutaingia ground. Kwa sasa tuko na viti mingi Nairobi. 2027 tuna retain tena viti zetu mingi Nairobi. Tuta retain kiti yetu ya women rep, senator tutachukua, governor pia tutachukua na ma MCA. So as a party tunasema all we need is free, fair and nomination for the youths who are going to vie hapa Nairobi. Wapewe ile nafasi juu watakuwa na vie na mabwenyenye wenye wako na pesa. Kijana akishinda apewe ticket. Ya pili, tunaomba wale wenye wanaleta msukusuku kwa chama, sahii ni mapema watoke, waache kuwa wanatumia jina ya baba kwa rali zao, waache kutumia the past wanataka kuleta kwa present. Sisi tuko kwa the present na tumejua wenye wako wanataka baba akiwa hai. So wenye wako wanataka baba akiwa hai wawezi tufundisha, watuambie venye walikuwa wanapenda baba kama amekufa. So si chama yetu ya ODM, we are going to make it vibrant in the capital city of Nairobi and we are going to win the seats. What we want is unity, na hiyo unity ndio itatupeleka mbele. Ni hayo tu.
ODM. Tuko tayari. ODM. Tuko tayari. Kwa majina naitwa Waziri, mimi ndio chairman wa the 85. Na sisi kama vijana wa chama, we have our one irreducible minimum demand as the ODM Youth League that tunajua next year tunaenda elections, na while we are getting up for the next general elections, we only have one demand, that the MCA seats to strictly be reserved for the youths. Tunaomba hawa wazee waende wapiganie viti zile nyadhifa zingine za ugavana, manake ya urais tuachane nayo, hii iko na William Samoei Arap tosha. Waende waitishe viti za ugavana, za useneta, za women rep, MP. Viti za vijana, MCA slots to strictly be reserved for the youths. Na tunaomba kama vijana wa chama, be ready for rigorous and vigorous campaigns. We are prepared for groundwork, consultation forums and workshops and party activities. So tunaomba next year baada ya uchaguzi, chama kikubwa Kenya ni chama cha ODM. Na baada ya sisi kudeliver the seats za Nairobi, kwa sababu tuko sure kiti cha ugavana tutachukua kama chama, kiti cha useneta na women rep tutachukua kama chama. Na Baba Raila Amolo Odinga alituambia ya kwamba sisi vijana ndo uti wa mgongo wa chama cha kisiasa. So tunaomba hawa vijana wapatiwe nomination slots next year after kushinda uchaguzi, after ODM kuwa part and parcel of the government, vijana pia wapatiwe nomination slots. Ni hayo tu kwa leo, tumeshukuru.
ODM. Tuko tayari. Hey, amko tayari. ODM. Tuko tayari. ODM. Tuko tayari. Young Captains. Asante sana. Kwa majina ni Alionya Roslyn, the chairperson of the Young Captains in ODM Party. Na nataka nishukuru Brayola na Kasmuel kwa kutuinvite hapa, because pia sisi kama Young Captains ni vijana na itakuwa bora if we partner moving forward. Mimi naweza kuwa tu na machache ya kuongelelea. Kwanza, to my fellow young people, if Baba was alive, tungesimama na yeye. If Baba was alive, tungemwambia he was always right. Baba is not there right now physically, but ako mahali anatuangalia tushikilie chama yake. So ile wakati ambayo unaondoka, unaenda kule unapiga chama chake vibaya na kukiita majina mabaya, Baba ya kuangalia na huzuni. And so the energy that mimi kama Alionya na put in, I am not putting that energy because of my stomach. I am not putting that energy because of my interest. Tuna put hii energy ndio hii chama ya Baba iweze kukaa miaka zingine 20. Na bila, asante, na bila mimi na wewe, because sisi ndio the young people of the party. We have the millennials and the Gen Zs. We are in our 20s, some of us are in our 30s. Tuko na miaka zingine 30 za kuishi, tuko na miaka zingine 20 za kuishi, tuko na miaka zingine 40 kwa wengine wetu. Hii miaka wacha tutunze chama cha Baba. Ukiona chama kinakosea mahali, our leaders are reachable. Let us stop tearing the party apart on social media. Tafuta kama chairperson amekukosea, tafuta chairperson mwelezee. Kama party leader amekukosea, tafuta party leader mwelezee. Lakini tusitumike sisi kama vijana, especially the Gen Zs, and I'm speaking to you from the bottom of my heart. Baba is somewhere counting on us. He's not even counting on the current MPs. Hao washapata kiti na ataangalia interest yake. Hao MPs wenye wako kwa chama chetu, mtu akitoka sahi ODM aende chama kingine bado atapewa platform. Lakini mimi na wewe mwenye tumekaa hapa leo hatuna nyumba ingine. Hii ndio nyumba yetu. And so I am calling and I am begging and I am urging you tushikilie hii chama. Hata hawa watu wote, viongozi wote wengine wamekaa kwa fence, wengine wameenda. Tuwaonyeshe that bila wao pia bado chama kitasimama kwa sababu ya mimi na wewe. Ya pili, kama chairperson wa Young Captains, tuko na vijana ambao wako universities, kuna wengine wako colleges, kuna wengine wali drop out hawakuweza hata kusoma. Mimi hata nitumie fursa hii leo kuongelesha our experts kwa sababu wako in the ministries. Tafadhali vijana wetu wenye ambao wako universities, let us try to help them to get attachments. Hata si kazi, they just want attachments. Some of them want internships. Na kuna wasichana wengine ambao wanatamani kurudi shule. They walimaliza form 4, mtu haezi kwenda college. If we can now even get support from the party, itusaidie hawa wasichana wetu waweze kupata papers ambao wale wanataka kusoma cosmetology, wanataka kusoma beauty. Let us provide them the support they need. Lastly, mimi ndiye Alionya.
The granddaughter of Raila Amolo Odinga. And I am standing here today at Chungwa House to send out a strong warning to all MPs, to all senators, to all governors elected on this party ticket. Kama una feel chama ni kibaya, kama una feel chama ni kibaya, wengine wamesema ni ndimu. Kama una feel chama haina utamu ule ambao ulikuwa nayo, kama una feel chama bado it is not a freedom fighter political party, we are humbly requesting that you resign from the party, go and seek fresh mandate. Watu wakuchague, ndio pia ukiongea pia sisi tutakuwa tunakuheshimu, tunasema enyewe alitoka akaenda akaitisha kura akashinda, na so ako na chama kingine. But kama bado uko kwa chama na bado hutaki kuresign, kindly respect the party leader, respect the party structures, and most importantly, respect us. Hatuwezi kuwa kila siku tunaamka kupigania chama na viongozi ambao wana benefit from this party. Some of them are even nominated MCAs, nominated MPs. Ndio wao wa kwanza wanatupinga kwa chama, na sisi hata hatu benefit chochote. Kuna mtu ametulipa kukua hapa? Kuna mtu amelipa kukua hapa? We are doing a lot of things out of our own will. Mtu anatafuta transport yake, meeting hata ya Linda Ground, kijana anafika huko. Kuna organizations za grassroots wanafika kwenye grassroots kuongelesha watu kuhusu chama. So we will not allow, sisi tunafanya the donkey work to protect the party, and we have people who are flag bearers of this party as MPs, MCAs, governors and even senators ambao wamekatalia kwa chama, hawataki kutoka waende, lakini wanatukana chama, wanadhalilisha chama. This is a strong warning because tusipofanya vitu democratically tutachukua ushukani na mikono yetu na itakuwa mbaya, si ndio? Asanteni sana.